Katika karne ya 16, nchi ya Japani ilikuwa imegawanyika kutokana na vita vya ndani kwa ndani na ugomvi wa wenyewe kwa wenyewe. Ukiachana na hilo, nchi ya Japani ilikuwa pia imejitenga na mwingiliano wa watu wa mataifa mengine, ikiwa chini ya viongozi wachache wa kimila waliokuwa wanaitwa daimyos. Mpaka kipindi wazungu kutoka nchi za Ulaya walipoanza kusafiri maeneo mbalimbali duniani kugundua ardhi mpya, Japani ndipo ilianza kupata mwingiliano huu muhimu uliohitajika na kuanza kuonana na watu wa mataifa mengine. Wareno walikuwa ni watu wa kwanza kufika nchi ya Japani, ambapo pamoja na mengineyo walipeleka utamaduni wao, dini yao, lugha yao na utaratibu wa utumwa na watumwa katika nchi hii ya Japan. Watumwa waliotekwa kutoka nchi za mama zao walichukuliwa na kulazimika kuwafuata popote walipoenda, wakifanya kazi katika merikebu zao na kubeba mzigo katika safari zao ulimwenguni kote. Mmoja wa watumwa hawa aliyechukuliwa kutoka nchi ya mama yake alifanikiwa kufika katika nchi ya Japani na kuweza kupanda renki mbalimbali hadi kufikia cheo cha kuwa samurai. Mtu huyu alifahamika kama Yasuke, samurai mweusi. Alikuwa na urefu wa zaidi ya futi 6 na ilikadiriwa kuwa ana nguvu zaidi ya Wajapani 10. Mpaka muda huu, Japani haikuwa tayari kushuhudia kilichokuwa kinakuja mbele yao. Inaaminika Yasuke inawezekana ndio mtu mweusi wa kwanza kuweza kufika nchi ya Japani mwaka 1579 chini ya mishonari wa Kijesuit Allessandro Valignano. Allessandro Valignano alikuwa ni mmoja wa wazungu wa mwanzo kabisa kupeleka Ukristo katika nchi za mashariki ya mbali, na barua za mjesuiti mwenzie Louis Frois zinaelezea kwa kina kuhusu habari za Yasuke akiwa nchini Japani. Louis Frois anaandika namna mwonekano wa Yasuke ulivyoleta mshangao mkubwa kwa wananchi wa eneo hilo. Mshangao ulikuwa mkubwa kiasi cha raia kuvunja mlango wa jengo la Wajesuit ili waweze kupata nafasi ya kumwona mtu huyu mweusi. Katika purukushani hizi za mshangao, watu kadhaa walifariki. Habari za mtu fulani mweusi zilisambaa kwa kasi mji mzima, hali iliyopelekea taarifa hizi kumfikia kiongozi mkuu Oda Nabunaga, mtu ambaye alikuja kubadilisha mwelekeo mzima wa maisha ya Yasuke. Katika kipindi hiki, Oda Nabunaga alikuwa kiongozi wa kimila aliyekuwa anajaribu kuiunganisha Japani nzima kuwa chini ya kiongozi mmoja. Alikuwa ni kiongozi mwenye shauku ya kuelewa utamaduni wa Ulaya. Aliwalinda Wajesuit na kuwasaidia kujenga kanisa mjini Kyoto. Alitengeneza njia iliyopelekea kukamilika kwa muunganiko wa visiwa vya Japani kuwa nchi moja kwa kuunganisha vitongoji vyake. Mpaka muda wa kifo chake, nusu ya vitongoji vya mji Japani vilikuwa chini ya utawala wake. Taarifa za Yasuke zilipomfikia Oda Nabunaga, aliamuru Yasuke aletwe mbele yake, kwani hadi kipindi hiki Wajapani walikuwa hawajawahi kuona mtu mwenye rangi nyeusi. Alipomwona alivutiwa na mwonekano wake, ingawa kwa mwanzo aliamini mwonekano wa Yasuke unatokana na yeye kujipaka wino mweusi. Aliamuru avuliwe nguo hadi kiunoni na kupanguswa kwa sponge ili kutoa wino huo. Alipoona wino huo aliodhania hutoki, ndipo aliamini kuhusu uhalisia rangi ya Yasuke. Pamoja na kuwa Yasuke aliongea lugha ya Kijapani kwa maneno machache, Bwana Oda Nabunaga alivutiwa na Yasuke na alifurahia kuongea naye mara kwa mara. Alimwona ni mtu aliyestaarabika, mwenye uelewa mzuri, mtu mrefu, mwenye nguvu na aliye na utii kwa upande aliochagua. Kipindi hiki ndipo kiongozi huyo alimwagiza mtumwa Yasuke katika utumishi wake. Akampatia kiasi kikubwa cha pesa, nyumba ya kuishi na jambia la asili la Kijapani litwalo katana. Kuanzia hapo Yasuke akawa mtu muhimu katika uongozi wa Nobunaga, akitumikia kwa uaminifu katika kipindi chote cha uhai wake kama samurai aliyeheshimika. Akitoka kuwa takataka kwa Wareno na kuwa mtu muhimu katika uongozi wa Japan. Chini ya Nobunaga, Yasuke alishiriki vita kadhaa akiwa mtu muhimu na mwenye msaada, akionyesha ushupavu na ujasiri wake.
Mnamo mwaka 1582 mwezi wa 6, Oda Nobunaga akiwemo na Yasuke walishambuliwa na hasidi wao mkuu wa kivita baada ya kusalitiwa na samurai mwenzao Akechi Mitsuhide. Yasuke alipambana kwa ujasiri kuzuia kikosi cha majeshi ya Akechi kusogelea lango alilokuwamo Oda Nobunaga. Bahati mbaya, kiongozi Oda Nobunaga alijeruhiwa, na alipoona ya kuwa amejeruhiwa tayari, aliona ni bora atimize seppuku, ambayo ni mila ya kujiua kwa kujichoma kisu tumboni kwa samurai wa Kijapan, badala ya kusubiri kukamatwa na kukosewa heshima. Yasuke aliendelea kupambana muda mrefu baada ya vita hii imeshindwa, akipambana chini ya mtoto wa Oda Nobunaga mpaka alipokamatwa na kulazimishwa kuwasilisha silaha zake za kijeshi kwa adui. Kwa kuwa hakuwa Mjapani, alisamehewa kifo na samurai hao na kumwamuru arejeshwe kwa Wajesuit wake wa awali, watu inaoaminika aliishi nao maisha yake yote yaliyobakia baada ya kuwa ameweka alama yake katika ulimwengu na kubaki kuwa samurai pekee mwenye asili ya Afrika. Maswali mengi lakini yanabaki juu ya historia ya Yasuke kabla ya kwenda Japan. Je, alikuwa ni nani na alitokea sehemu gani? Katika kujaribu kujibu maswali haya, kumetokea nadharia mbalimbali zinajaribu kuongeza mwanga historia yake ya awali. Nadharia hizo ni kama ifuatavyo.
Nadharia ya kwanza ina imani kubwa kuwa Yasuke yawezekana alitoka nchi ya Msumbiji, maana Waafrika wa kwanza kufika Japani walikuwa wanatoka Msumbiji kama watumishi wa ndani wa merikebu za Wareno, wakiwa watumwa wa Wareno kuanzia mwanzoni mwa mwaka 1546. Nadharia hii inaendelea kuelezea zaidi, huenda Yasuke alikuwa ni Makua na jina lake inaweza kuwa lilitokana na Isofo ambalo ni moja ya majina maarufu nchini Msumbiji. Lakini hoja hii ina changamoto sababu Wamakua hawajawahi kukutana na Wareno kabla ya mwaka 1585. Nadharia ya pili inasema yawezekana Yasuke alikuwa ni Myao au mtu aliyetokea makabila ya ndani ya Msumbiji. Wayao kipindi hiki walikuwa wanaanza kukutana na Wareno. Huenda jina la Yasuke lilitokana na neno Wayao kama utambulisho, hivyo Yao ikiwa ni kabila lake na Yasuke nyongeza ya utambulisho wake. Nadharia ya tatu inadhania kuwa huenda Yasuke alikuwa Mhabishi kutokea Ethiopia, watu ambao walikuwa ni imara na maarufu kwa vita kuliko watu wengine wa Afrika Mashariki, na pia watu waliokuwa wanapambana na njaa katika kipindi hicho. Huwezekana aliuzwa kwenye utumwa akiwa mtoto ili kupambana na baa hilo. Nadharia hii ina imani huenda jina lake lilikuwa Isake ambalo linatokana na jina Isaka. Yesufe ni jina ambalo lilikuwa linatumika sana Ethiopia kipindi hicho. Nadharia ya mwisho inaamini huenda Yasuke alitokea katika kabila ya Wadinka kutokea Sudani ya Kusini. Yasuke alisifika kwa urefu wake na rangi yake nyeusi kama mkaa. Mfanano huu unatokana na ukweli kuwa Wadinka ni moja ya watu warefu sana Afrika na wana rangi nyeusi kuliko Somalia na Waethiopia. Inawezekana Yasuke alichukuliwa kama mtumwa kipindi chake cha utotoni na kusafiri nchi mbalimbali hadi kufikia Japani. Hizi ndizo nadharia kadhaa zinazojaribu kuelezea historia ya awali ya Yasuke, ingawa ukweli bado ni mgumu kuipata historia yake ya kweli ya awali. Maswali haya mawili yatabaki siku zote kwenye kurasa za historia. Yasuke alikuwa ni nani na alitokea wapi? Alienda wapi na kuishi wapi baada ya kipindi chake cha kuwa samurai?